Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, kama unavyofahamu, jana tumefungua rasmi ligi ya Kipanga Cup na leo tumefika katika uwanja wa Utende kushuhudia mtanange wa Bayan FC ambao ni mabingwa watetezi wa mwaka 2023 wakipambana na Enjoy FC. Lakini cha kushangaza, Enjoy FC tayari wameshapigwa bao 4-0 na tupo katika kuhakikisha tunakuletea yale yote ambayo yanafanyika katika kiwanja hiki cha Utende, hususan katika ligi hii ya Kipanga Cup. Tunakuhakikishia mtazamaji, utajionea yote ambayo yanaendelea katika Kipanga Cup. Usipange kukosa. Angalia watazamaji jinsi walioshiriki Bayan FC wakizungumza, lakini pia na Enjoy FC viongozi wao wamezungumza mengi kuhusiana na mtanange huu. Karibu.
Naitwa Abdurrahman Musa, ni kocha wa Bayan FC, mabingwa watetezi wa Kipanga Cup. Kuhusu mchezo ndo tumeanza leo gemu yetu ya kwanza na hadi sasa hivi tuna ushindi wa goli 4. Kweli wapinzani wetu wanajitahidi, wanacheza vizuri, lakini wapinzani ambao tumewazidi tuseme kiuwezo sana. Kifupi kwamba gemu ni mzuri, mashindano ni mazuri, tunashukuru. Ila ndio hivyo marefa tu, changamoto za marefa kidogo. Kuna baadhi ya marefa hamna kitu.
Wito kwa mashabiki ambao wanawaamini na nyinyi ndio mkiwa watetezi wa kombe la Kipanga Cup.
Sisi kama mabingwa watetezi, mashabiki wetu tunaomba wafike kwa wingi uwanjani waje kutusapoti ili tutetee ubingwa wetu kwa mara ya pili.
Tupe manufaa ambayo mmeyapata kupitia ushindi wenu wa 2023.
Manufaa tumepata guta lile tumelifanyia kazi hadi sasa hivi tumeongeza guta jingine, manufaa ambayo tumepata na tunaendesha timu kutokana na mradi huo tuliopata. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Kipanga, mbunge wetu, na sisi tunamwahidi hatuwezi kumwangusha katika hilo. Tutapambana msimu huu tuchukue tena kwa mara ya pili ili kuendelezesha mradi wetu na timu kwa ujumla iwe na yani kama timu za wenzetu.
Mwaka huu mshindi anatarajiwa kupata keri yenye thamani ya zaidi ya milioni 12. Kwa upande wenu mabingwa watetezi mmejipangaje?
Sisi kama Bayan FC tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri msimu huu na matarajio yetu kutetea ubingwa wetu kwa msimu huu wa mara ya pili.
Changamoto zinazowakabili katika kuendesha ligi hii kuingia kwa upande wa Bayan FC.
Changamoto ndogo ndogo zipo, changamoto ndogo ndogo zipo. Changamoto hazikosi katika michezo, lakini tunapambana nazo mradi kuzishinda.
Naitwa Kaisi Bilali kutoka Kiegeani Mafia. Nilipo hapa katika uwanja huu nimekuja kuangalia timu yangu kutoka Kiegeani pale, na nashukuru haijafanya vibaya, tumeshinda goli 4-0. Tena nawapongeza sana, na nimekuja hapa kwa moyo mmoja na nitaondoka kwa moyo mmoja, na naomba Mungu timu yangu iendelee na mimi nipo pamoja nao. Sina makubwa zaidi, ndugu mtangazaji.
Asante.
Haya.
Kwa jina naitwa Abdalla Swedi Mayadi. Mimi kwa jina naitwa Abdalla Swedi Mayadi, ni kocha wa timu wa Enjoy FC ambayo inapatikana katika kata yetu hii ya Kiegeani. Kwenye hali ya mchezo leo tumekosa ushindi. Wenzetu walikuwa vizuri, wametuweza, wamepata matokeo, lakini tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo kwa sababu tuna mpango wa kurudiana nao pia. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea ligi hii kwa sababu ya kuinua vipaji. Kwa mfano kama sisi timu yetu ndo kwanza mwaka huu inaanza kushiriki haya mashindano, ina maana kwamba tunazidi kujipanga, ina maana baadaye kama sasa hivi tuko wachanga, ina maana baadaye tutakuwa wazuri zaidi hapa.
Neno kwa mashabiki ambao wanawaamini.
Kwa mashabiki tulikuwa tunaomba walichukulie timu yetu kama changa, tunacheza na bingwa mtetezi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kupata matokeo kama haya, lakini pia ni muda mchache ambao tumepata kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo wasivunjike moyo, sisi wana Enjoy FC bado tupo pamoja nao, lakini pia tunajiandaa pia kwa ajili ya mechi ijayo pia na misimu mingine inayokuja ya ligi.
Kwa majina mimi naitwa Dua Hamisi, ni shabiki pia na ni mchezaji wa timu ya Enjoy FC.
Pili, mimi ni mwanamichezo na michezo ni sehemu mojawapo ya kudumisha amani, na kama unavyojua hii ni sehemu kubwa ya watalii na biashara kubwa hapa inayotulipa sisi vijana, ajira tunazipata kulingana na utalii. Kuja kwa michezo hapa ni sehemu mojawapo kutanua fursa. Kwa mfano sisi tunapata endorsement za wageni kutoka sehemu mbalimbali za kuja kutudhamini katika ligi hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge kwa kutuletea ligi hii, na tunaomba mawaziri, viongozi na viongozi wengine wa nchi yetu watuangalie kwa upande mwingine, na sisi huko vijana tupo vijana wengi sana ambao tuna vipaji, tuna talent, ila hatutoki kulingana, hatupati changamoto na mshamsha kama hizi hapa za ligi. Inapokuja fursa kama hii ya ligi, inakuwa inatupa sisi nafasi mojawapo ya kuonyesha vipaji vyetu tupate kutoka ili tuendelee katika michezo na katika ajira. Maana michezo ni sehemu mojawapo ya ajira. Kuna vijana tupo wengi sana hapa hatuna ajira, na ukiangalia utalii wetu ni mchache bado upo chini. Kwa hiyo tunaomba viongozi kama mbunge alivyotufanyia ili swala mojawapo, na tunaomba viongozi wengine wasisite kujitolea kuja huku, kwa sababu hapa vipaji vipo na wachezaji tupo, tunajiamini, tunaweza. Naomba nizungumzie kwenye mchezo huu. Mchezo tumepoteza kulingana na mechi ya kwanza, na kuna mambo ya usajili ambayo kwenye timu yetu haukamilika. Ila nawaahidi mashabiki wa timu ya Enjoy FC, mechi ijayo nafikiri wataenjoy, watatuona ambao tunaofanya. Mmoja mchezaji mmoja wapo, ila kulingana na usajili mambo hayajaenda sawa. Ila nafikiri mechi ijayo tutakuwepo wote na tutaenjoy sana. Karibuni sana jamani, karibuni wadhamini kwenye timu yetu na timu zingine. Karibuni viongozi mje kuona kipaji tulivyokuwa nao vijana wenu huku. Karibuni sana, nawakaribisha sana. Nashukuru sana. Sawa.